Yo boys, this is Build. Nimesahau kama tuko kwenye podcast ya ngapi, lakini what I know, umejifunza kitu tangu kwenye podcast ya kwanza na ya pili, au sio? Kama ndo first time here, we learn vitu vingi sana. Tunajifunza how to train, tunajifunza how to dress, au sio? How to get chicks, how to get money, how to keep yourself fresh, au sio? Man, you need to be fresh. See? To be fresh, my brother. Yeah, man. Okay. So leo we are at the gym. We are at the gym. It's been like 2 weeks without training. It's been like 2 weeks sijafanya mazoezi. So I'm here. I want to hit back. I want to hit shoulders kidogo. I want to stay fresh. You gotta be fresh, my brother. Sasa kwenye hii podcast yetu ya leo tunaongelea how to charge yourself up, au sio, how to charge up. In life inabidi ili kuweza kwenda mbele inabidi unajiboost kichwani, au sio? Tunaelewa simu ambazo tunatumia mara nyingi zinafanya kazi wakati zina charge. Simu ikiishiwa charge inakuwa haina kazi. Same thing kwenye your daily life, you have to make sure you boosting yourself a lot. Namaanisha kuwa makini na vitu ambavyo unaangalia kwenye mtandao, watu ambao unawafollow kwenye Instagram, watu ambao unawafollow kwenye Instagram kweli wanakuboost kichwa? Yani, do you think ukimwangalia CALISAH kwenye Instagram anakucharge your head kiasi kwamba yani like, man, you need to get up tomorrow and start working out, au sio? Unaangalia kitu kinakuboost au unaangalia kitu ambacho kinakutoa kwenye energy, au sio? Tunajua huwezi kufanikiwa kama if you're running a low energy. As a man, you have to make sure kila siku you boost, charge up, kujiboost, stay focused, au sio? Stay focused kwenye goal zako, boost yourself. Namaanisha rafiki zako ambao uko nao kila siku, hakikisha ni rafiki ambao wao wanakuchaji kichwa, wewe unaji kila siku kukaa nao kichwani, wanakufanya kitu ambacho unasikia hamasa the next day kuamka kwenda kufanya chase your dreams. Kama wewe ni msanii ambao unapenda mziki, hakikisha una follow watu ambao wanapenda mziki. Learn every day. Search YouTube how to sing, how to dance, how to produce music. Kama unataka kuwa model, learn how to dress good, how to take care of your skin, au sio? Charge up, charge up. Mi kila siku nikiamka asubuhi, I'm wasting like 30 minutes meditating. Hii nahisi kama inani boost kwenye nafsi yangu na kwenye mwili wangu, nakuwa na nguvu sana. I'm talking about inabidi mtu siku yako uanze wakati una energy. Kuna vitu vingi tunafanya kwenye maisha vinatutoa kwenye energy. Vitu ambavyo vinatutoa kwenye energy ni kama chuki. Ukiwa na chuki unakuwa na nguvu, unatoa wivu, au sio? Yani chuki, wivu, kutosamehe. So kutosamehe mtu kuna kufanya ukae na anger muda mrefu, kunamaliza nguvu yako. Sasa as a young man una goal kubwa, hakikisha you don't keep those stuff in your head, you don't keep all those stuff here. Mapenzi yatakutoa energy, mawivu, sijui manini manini manini. Take time muda wote kufuatilia vitu ambavyo vinakuboost. Namaanisha kwa lugha rahisi, kuanzia leo fata vitu vyote ambavyo ukiangalia kwenye kichwa vinakufanya uone kwamba man, tomorrow I'm gonna do the same, au sio? Usiangalie tu vitu unakaa unaangalia udaku kwenye simu, unakaa unaangalia, una scroll scroll tu, unaangalia watu na vitu wanavyopost. Kama havikujengi achana navyo. Kuna watu wawili kwenye maisha, kuna creators, kuna followers, au sio? Kuna watu wanaangalia CALISAH kafanya nini ili waongee. Alafu kuna watu ambao wanaamua nifanye nini ili kesho waniongelee. Be the creator, kakuwa mtu ambaye unaweza kuanzisha kitu watu wakafollow, watu wakasikiliza, wakaangalia. You see? Yeah. Kwa hiyo I think ukifanya hicho kitu utaanza kuona unabadilika. Hutakiwi kuwa kila siku ukawa tu mtu ambaye ni upo bila mawazo, bila nini. Achana na vitu. Kama mtu kitu hakikujengi kwenye kichwa, achana nacho. Kama wewe sio comedian, umeona kuna comedy kwenye Instagram, don't share it, don't post it.
Mimi na contact za namba za watu kibao, lakini nikiamka asubuhi nikienda kwenye WhatsApp status nakuta mtu anapost ma comedy, ma memes ya kuchekesha na hata sio comedian. Kama wewe sio comedian, unatupostia comedy za nini bra? Kama wewe sio mtu mambo ya mpira, unaposti mpira wa nini? Cheka, achana nayo. Share vitu ambavyo vinakujenga kwenye akili. Decide who you want to be. Anything you want to be is possible. Anything you want to be is possible in life. Stop being a dumb. Wake up, okay? Charge your head up. Boost yourself. Kaa angalia vitu ambavyo vinakucharge. I know leo baada ya kuangalia hii podcast, baada ya kuniangalia Mnyamwezi nimekaa mbele na kufundisha, I know kesho utaanza kubadilika. Utaanza kufuatilia vitu ambavyo vitakuwa vinakujenga. Create your look. Au sio? Kama unapenda mambo ya ngozi, fuatilia watu wa ngozi. Kama unapenda kamera, fuatilia kamera. Charge up, charge up. Yani like stay focused. Mtu anasema, ah, bro, bwana, me I'm already focused man. Then stay focused. Kaa kwenye focus, kaa kwenye lane yako, kaa kwenye lane yako. Wanawake wanafata watu ambao wamekaa kwenye mstari. You don't need to be that kind of boy ambaye yani una follow kila kitu, unakaa siku nzima you wasting your internet, unakaa unaangalia udaku. Man, what the fuck are you doing, bro? Yeah, get in shape, boost, kaa, tafuta vitu ambavyo vipo kwenye career yako, soma hivyo. Kama career yako sio uandishi wa habari, achana na vitu vingine, pata uandishi wa habari. Bro, get your ass up. So this was for today. Charge up. I know baada hii unajua kuna kitu utajifunza, utainuka kidogo, utaanza kuninia. Take your time to learn. Au sio? Kila mtu ana journey tofauti bro, your journey is different. Your journey is different. Usikae kae tu kizembezembe. Wewe ni mtoto wa kimaskini. Kuna vitu vingi sana kwenye maisha vya kufanya vya kutoka kwenye kimaskini. Don't waste time ambayo unayo kufanya vitu vya kipumbavu. Kama kitu hakikujengi kwenye kichwa, kama kitu hakikupi nguvu kwenye kichwa, achana nao. Kama mazingira ambayo unakaa yanakufanya ujisikie mnyonge, usikae mazingira hayo. Kama relationship ambayo uko nayo inakufanya kila siku ujione mnyonge, usikae kwenye relationship. Hakikisha kama ni relationship ambayo uko nayo inakucharge your kichwa. Kama ni washikaji zako wao wanakucharge. People you follow on Instagram, make sure they charge you. Okay. Kama hakucharge na kuchukulia energy, man, ndio maisha. Yeah, let's go train. Charge up!